Imesomwa, si ndio? Si ni sawa? Kwa hivyo tunataka tusomewe, kwa sababu ni andiko liko pale na Biblia mmetusomewa pia. Kwa hivyo hebu isomwe, tuendelee.
Abu Dharri radhiallahu anhu amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi
Abdullah. Ehe, ndio. Eh, kwanza inakatwa na vitu hivi kama hiyo mbele yake,
inapokuwa mbele yake. Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene.
ndio, sio?
Mwanamke,
Kwanza, kitu ya kwanza, mwanamke, punda, vitu ngapi?
punda na umbwa mweusi. Tatu, punda, mwanamke
Umbwa, punda. Kumbe mwanamke na umbwa kitu moja, kinyonge
moja. Ndio hivyo mwalimu, inakauka, inakauka.
imekauka kwa. Sasa tuende sasa dini hii, ngoja, akaja akaingia kwa dini ya Kiislamu. Sasa dini ya Kiislamu, naomba imagine nisimamishie muda.
Wakipiga kelele dawa inaingia. Tafadhali nikumalizia, tunamalizia. Tafadhali, tafadhali, tunaendelea. Akishamalisha tunaenda kwa swali la mwalimu, na swali la mwalimu likiulizwa, mwalimu wa Kiislamu atakuwa na muda wa kusimama hapa, na kama kuna jambo ambalo utaweza unahitaji kuweka vizuri, Mwalimu Ngugi ama Mwalimu Abubakar, una nafasi hiyo utaitumia. Kwa hivyo ndio ninasema hivi, wakati utasimama utaweka hiyo jambo vizuri, na ndio sababu walimu tusikizane hapa, tuko na muda wa pande hii na pande hii, na kana kwamba hajaweka vizuri, ndugu, utatumia muda wako kuweka sawasawa, na kwa sababu sasa amekuambia uandike, umenakili, utafungua hiyo alafu tuelezee na utusomee vile inavyopaswa. Hebu sasa ndio sasa nataka aweke uendelee. Kuna dakika moja na okay. Sasa nataka kufungua muda ili mwalimu amalizie.
Kwanza mimi nafikiri ya kwamba hiyo nimetoka nimemaliza. Si kitabu mko nayo hapo, mtakuja mseme ni urongo. Sasa mwalimu wangu, sasa dini hii ya Uislamu, kwa nini Wakristo hawezi kuingia kwa hii dini ya Kiislamu?
Nipo
6:41 Qur'ani. 41 Qur'ani.
6:41 Qurani
Yeye amekuja akasema, oh, dini ya Uislamu watu waingie, na huku ulizwa hivyo, umefanya niingie kwenye sitaki kuingia.
inasema 6:41 Qurani nimefika.
Changamka.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo ndio, maliza, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Aha. Aha. Kumbe Waislamu wanaomba nini?
Mizimu, makaburi na majini.
Aha. Aha. Wakristo mnawezaga huko?
Hatuwezi, hatuwezi.
Mnawezaga huko? Mwende mkaombe alafu mkapulizwe. Wewe imagine mwende ukae hivi shetani huko. Inatizamika. Yaani wamama labda muokoke ndio mpone. Mkiendelea kuwa Waislamu utaendelea kulia hivyo hivyo tu. Changamka bwana.
Inasema 4:9, kitabu ni cha Mika.
Ine tisa.
Sasa mbona unapiga kelele?
Sasa mbona mnapiga kelele Waislamu?
Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Maliza. Ukiona mtu anapiga kelele amepigwa na utungu.
Asante. Ili tuweze kumalizia, nataka kuwapatia Kuuliza swali kutoka kwa walimu wa Kikristo. Sasa mwalimu, nakupatia dakika 2 uulize swali, kisha nitampatia mwalimu wa Kiislamu kujibu. Nyinyi niwapatia maswali. Okay, hebu twende sawa sawa. Hebu twende sawa sawa. Kuja. Okay. Tunatengeneza maneno hapa na mambo yanakuwa sawa sawa. Tuko kipindi cha maswali. Tumeuliza swali moja pande hii, tukaja pande hii. Sasa tunataka swali kutoka pande hii ya dakika 2, kisha tutakuja kwa swali lingine kutoka pande hii. Karibu uliza swali. Dakika 2 tumesha seti ili akianza usiku.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nafurahi. Hebu rudia hiyo hadithi namna ilivyosomwa na msikie, alafu nausia watu usishangilie hivi hivi. Kwanza sikiza maneno. Rudia hiyo hadithi.
Abu Dhar radhiallahu anhu amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
na hakuna shida, swali dakika 2.
Swala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi.
Sikiza, inakatwa na vitu hivi. Hakusema hivi vitu yote ni kitu moja. Kitu ya kwanza nini?
Vitu hivi. Inapokuwa mbele yake.
Inapokuwa mbele yake.
Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama.
Sikiza, hakuna kitu mfano. Na akasema pia Yesu alitumia mfano.
Mfano.
Sikiza, mfano gani alitumia?
Mfano wa mnyama katika unene. Mwanamke.
Sikiza, mwanamke akiwa mbele yako apite, hauwezi, imevunjika. Mwanaume akipita mbele yako, swala imevunjika. Sisi ndio tunasali. Malizia.
Punda.
Akata muda, rudisha dakika zangu 2. Hiyo ndio ilikuwa afya ya mwalimu wanyu nayo. Hakuna kudhulumiana, rudisha dakika zangu, ianze kuanzia mwanzo. Hiyo ndio haki, hata yeye ilikuwa hivyo. Mbona hatuna wasiwasi sisi? Rudia.
Mwanamke.
Kitu ya kwanza, mwanamke,
punda.
Kabisa muda. Nieleze mwalimu. Wakati mwalimu alikuwa hapa, si kurudisha, tulikuwa tunarudisha muda. Kelele ikipigwa tunasimamisha, ili ukianza tunaendelea. Kwa hivyo tumesimamisha ikiwa imebaki sekunde 41. Sasa namwambia anza, hivyo ndio tumefanya. Sasa nikimwambia anza, ujue una sekunde 40, uulize swali ili asimame.
Ukweli unaonekananga. Malizia hiyo hadithi. Ukweli unaonekana. Malizia baba.
Mwanamke, punda,
Kitu ya kwanza, mwanamke akipita mbele ya mtu anaswali au punda. Haijasema mwanamke ni punda, ni vitu vinatajwa, mwanamke, punda na nini?
Na mbwa mweusi, na mbwa mweusi.
Na mbwa mweusi. Wapi inasema mwanamke ni mbwa? Tuacheni uongo katika maneno ya Mungu, hata kama ni kutafuta, tutafute njia nyingine, sio ya uongo. Wapi imesema mwanamke umbwa? Wapi? Swali yangu nauliza, wapi andiko ndani ya Qur'ani inasema au ndani? Sasa swali yangu ndogo tu, wapi andiko ndani ya Biblia Muhammad si mtume au Mungu wa Biblia hakujua Muhammad?
Asante mwalimu kuja, nadhani umesikia hilo. Uko na dakika 5. Wakiridhika sawa, wasiporidhika wana muda wa kusimama.
Kwanza hebu sikieni. Mimi nilitoa hadithi ya Mtume Muhammad. Nikasema Muhammad anasema sala ya Muislamu akipita mwanamke, punda na ubwa ni kitu moja. Ni mfano, muruke juu, umbwa na mwanamke na punda wakipita wanakata sala.
Mwalimu akitaka ushahidi zaidi atakuja achukue ingine kitabu.
Mbona? Ngoja hiyo. Sasa kuja angalia hapo. Alafu swali ambayo inaulizwa, kutafuta Muhammad kwa Biblia ni kama kutafuta nguruwe msikitini. Unaweza pata?
Huwezi.
Huwezi pata. Muhammad kwa Biblia hayupo. Hiyo ndio jibu. Kama unajua ya kwamba hapo kujatoa. Na ni kwa nini Muhammad akose kwenye Biblia? Qur'ani 4:79. Soma.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Wema uliokufikia. Twende. Maliza.
Inasema mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo,
Wewe umefanya mambo hata ya kupefika hayo.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Yaani tangu tulipoanza mkutano huu, Waislamu walimu wenu wameshindwa kutuambia hawa ni akina nani? Mmeshindwa kutuambia hawa walituma Muhammad ni akina nani? Mungu akiangalia, Muhammad hakutumwa na Mungu, kuna wale walimtuma, Mungu akaangalia. Hata mchawi akienda kusunguka nyumba, Mungu afungi macho, anaangalia na kuwa shahidi. Kwa hivyo Muhammad si mtume wa Mungu, sio Mungu alimtuma, na kwa sababu si Mungu alimtuma ndio akaoa mtoto. Naomba uturudi katika ile hadithi yetu haraka haraka, Elias. Rudi ile hadithi yetu. Alafu wakati Elias anapofungua, naomba unifungulie hiyo Mayunga. Mayunga, na kama nyinyi Waislamu vidume kweli na imani yenu mnaithabiti nayo, kesho tumwekelee Allah hapa. Allah si Mungu wa kweli. Huyo Mungu wenu ambaye mnaabudu si Mungu wa kweli, hajaumba hata inzi. Kwanza kitu moja mjue, na hakuna andiko yoyote Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli, hakuna. Na ndio walimu wenu wakahofia, ilikuwa mada ya leo wakaikataa. Unafikiri walikataa kwa mchezo? Walijua ile vitu itakuwa hapa si mchezo, wanajua. Soma hiyo ukurasa wa 187. Kama wao ni walimu, mbona walikataa mada? Mbona walikataa mada ya leo? Ilikuwa Mungu wa Waislamu tumujadili. Mbona mlijua hamna Mungu nyie mayatima? Soma 187.
Inasema hivi, waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa
Waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika Muhammad alinyweshwa dawa
hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze Mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
na nani? Maliza, twende. Ni nini? Ni nini? Kumbe Muhammad alipewa nini?
Sumu.
Wewe unataka kuniambia nabii wa Mungu apewe sumu? Mungu amelala? Mungu amelala nabii wake akipewa sumu? Muhammad si nabii wa Mungu kabisa, akaoa mtoto. Msomee hadithi hiyo alioa.
Narrated Hashem's father.
Nafikiri hawajuagi Kiswahili, Kisungu. Hebu rudia Toma.
Narrated Hashem's father. Khadija died 3 years before the Prophet departed to Medina.
Aha. Maliza.
He stayed there for 2 years or so that then he married Aisha
Aha. Ndio. He married Aisha.
when she was a girl of 6 years of age.
Ukisikia married ni kuposa.
Ni kuoa.
Si ni kuoa.
Now, 6 years of age.
Akiwa na miaka ngapi? Yaani mtoto wa miaka 6 ni mke wa nabii. Mtoto wa miaka 6 ni mke wa nabii. Ai, Wakristo inawezekana. Huyo nabii achomoke leo hapa Nyahururu, tunamweka ndani. Ndani polisi. Huyo si nabii wa Mungu na hakuna andiko kama hiyo ndani ya Biblia. Kama mnalo toeni leo. Mungu awabariki. Na ukitaka kubatizwa, kubatizwa ni bure. Ukiogopa maji baridi yako tutachemsha.
Asante. Sasa napeana mwalimu wa Kiislamu afuje hoja, afuje hoja ama ajenge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nafurahi kwa sababu jamani, nilikuwa nadhani ndio hivyo, lakini nisamuelewa. Wala sisi hatuna wasiwasi wa Islamu. Na niliposema hawa si Wakristo nilikuwa najua. Na hawa hata amesema vizuri, Muhammad hapatikani kwa Biblia.
Kwa Biblia
Kumbe Mungu wa Biblia kuna viumbe wako duniani hajui.
hawajui.
Ndio hivyo.
Sasa huyo ni Mungu utaabudu? Mungu ambaye kuna viumbe hana habari yeye. Yaani hana habari kama kuna Mtume Muhammad duniani. Lakini Qur'ani imetaja manabii wote kwa sababu Mungu wa Qur'ani anajua wako. Lakini hii haijui. Lakini ndugu zetu hawa najua sio Wakristo. Mimi kwanza hiyo najua. Alafu kuna vitu alitaja kabla hujanisomea hiyo ya huyu mwanamke anaitwa Helen G. White. Nipigie hapa alafu niingie. Kuna sehemu alikanyaga. Soma hapa usikie. Wako na nabii wao mwanamke.
Kupitia,
Anaitwa nani huyo nabii mwanamke? Na wakija hapo waseme hana huyo nabii. Na ndio nikasema kanisa zao hazina msalaba, they are not Christianity, we know.
yeah, they are not Christians.
Hebu endelea, inasemaje?
Kupitia nabii wake
Kupitia ati nabii wake Ellen G.
E.G. White.
White ati ni nabii. Wakristo wangapi wanaamini na Ellen G. White ni nabii wa Mungu mwanamke? Wakristo wainue mkono juu. Sinawaambia. Na ndio kitabu yao. Wakuja wakatae. Wana nabii ambaye ni mwanamke, ambaye kwanza nabii mwanamke huyu nina habari zake, ni wale wanawake walikuwa wanaabudiwa siku 28. Shahidi tuko naye.
Halo.
Takuja kutoa hapa. Acha tuachie. Alisema Wakristo, lengo la hawa andũ aya gũka haha reke ndĩmwĩre matiũkĩte gũbundithia Ũkristo, mokĩte gũbundithia andũ nĩguo matigatuĩke Aithĩramu. Na nĩwamũigua auga atĩrĩrĩ, dini ya andũ arĩa marathimaga ati watu wanapuliziwa na shetani, dini ya watu wanaabudu makaburi na majini, mtaingia? So lengo lao sio kufundisha uzuri ya Ukristo, lengo lao ni kuweka mpaka watu wasiingie Uislamu. 8:2 Qur'an. Ndio nikasema they are not Christianity, sio Wakristo, we know, tunajua. 8:2 Qur'ani. Waislamu wanaabudu majini, 8:2 Qur'ani.
8:2 Qur'an.
Tunajua hii siri tunazijua.
8:2.
Soma hayo, alienda kwa maelezo 8:2 Qur'ani. Safiri baba.
8:2 Qur'an, baba nimefika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hakika wanaoamini kweli kweli
Hakika wanaoamini kweli kweli, hao Waislamu wanaoamini kweli kweli
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
ni wale ambapo anapotajwa Mwenyezi Mungu,
nyoyo zao hujaa hofu,
Waislamu Allah akitajwa nyoyo zao hujaa hofu.
na wanaposomewa aya zake
Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu wanazidishiwa imani Waislamu.
huwazidishia imani na wakamtegemea mwenye Mola wao. Hawana kuamini mizimu
Kumbe Waislamu hawaamini mizimu, wala Waislamu hawaabudu makaburi, mapango, wala Waislamu hawaabudu majini.
wala pango wala shetani.
Takbiri Waislamu. Labda hayo iwe ni wao wamejitengea, wao wamejiwekea mahali. Unanipata? So hawa tutawaelewa vizuri hawa. Hawa tuseme, na nikwambieni nyinyi Wakristo wa Jumapili mjitahadhari sana. Maana hawa tena wanaenda Jumamosi, hawaendi Jumapili. Na wapatia siri kwa nini wanaenda Jumamosi. Tuko na siri zote. Na kwa nini hawaweki msalaba kwa kanisa yao? Tuko na siri zao. Wakitaka tatoboa hapa, watu wa Jumapili mtaenda mbio. 19:27 mwanamke ndio huyo Mungu anamwabudu. Safiri za nyanja 19:27 Matendo ya Mitume. Siri tuko nazo, usione tunanyamaza hivi, tunazijua. Tena hii kanisa imeanziwa katika Amerika na wanawake wawili wakakosana, ikagawanyika mara mbili. Haikuanzia Israeli. Habari zote tuko nazo, sio tunasimama tunabahatisha.
Inasema
Na mkitaka wekeni sabato kesho, siku ya kuabudu ni Jumamosi au Jumapili, wekeni kesho. Ndio Wakristo wa Jumapili mgundue ukweli kwa wapi. Kama mnataka kone mukwenda kumenya ma ona ũngĩkorwo nĩ andũ ama nĩ mauge rũciũ twĩkĩre nĩ mũthenya ũrĩkũ wagĩrĩire andũ kũhoya Ngai.
si kwamba,
Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ wa gatano ĩ, kana nĩ Jumamothi ĩ, kana nĩ mũthenya wa Jumapili? Tuangalie kesho.
inasema
Ndio mkuja mgundue ukweli uko wapi. Ninyi unajua mkiambiwa kila kitu haleluya amen, sio hivyo. 19:27 kuna hao waungu wanawake.
si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Sikiza, wanasema sio kwamba hii kazi yetu ina hatari ya kudharauliwa tu.
bali na hekalu la Mungu mke
Na hekalu la Mungu na Ellen G. White tumemwona ni nani?
nabii.
Mwanamke. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Muje hapa mtuambie kwa Biblia aya moja Ellen G. White alitumwa na nani? Na Mungu gani? Kwa Biblia gani? Kama kweli nyinyi ni Wakristo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante. Naomba hivi, tunaenda kwa swali la mwisho. Tafadhali Abubakar. Abubakar, wewe ni mwalimu na unajua sheria za mkutano hata kudiliko.
Sasa naomba hivi, swali itaulizwa pande hii na niombe tuvumilie vile vile ili liweze kujibiwa na upande huu na pia upande huu mwingine. Na niseme ya kwamba ni vizuri tunapo stick kwa mada, na ombi liko tutasikizana maana ya siku ya kesho, lakini bado nina shida katika moyo wangu. Nina shida katika moyo wangu. Tuna walimu na mwalimu amekuja aliye na uwezo, lakini mada ambayo tusubiri kwa muda mrefu sana, huyo Ara ambaye nimesikia kwamba jina lake likitajwa watu wanahofu, watu wanahofia. Mbona hamtaki tumuelewe? Kwa nini tusimweke siku ya kesho, alafu siku ya kesho kutwa tuweke Sabato? Sisi hatuna hofu kuisimamisha Sabato. Kwa hivyo siku ya kesho tuweke Ara, siku ya kesho kutwa hiyo Sabato tuilete hapa mara hiyo hiyo. Basi hiyo itakuwa sawa sawa. Kwa nini sio Ara? Kwa nini sio Ara? Okay, asante. Hebu swali katika upande huu, swali katika upande huu. Lakini ujue ya kwamba tulikuwa tumeshaweka mada Ara. Na kwa hivyo anapokataliwa kuwekwa hapa, basi nahofia siku ya kesho nisishawishiwe kwenda kumwabudu, nijikute ya kwamba kweli niliingia katika hatari. Afadhali niambie hapa mchana peupe nifanye uamuzi. Swali dakika 2. Tukiweka Ara kesho, mvumilie Sunday tukuje kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Niko na swali moja peke yake kwa Waislamu. Mwalimu,
Niko
22:75.
inasema 22:73 Qur'ani 75 inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
75, 75. Naam. Naam. Rudia tena ya andiko.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume
Msikia kwa makini. Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Kumaanisha Mwenyezi Mungu haokoti mitume bali anachagua ndani ya Qur'an. Kwa mfano gani? Qur'an 7:144.
7:144 inasema 7:144.
Qur'an 144.
Aya nimefika, inasema hivi mwalimu.
Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Ewe Musa. Naam. Inatosha. Swali langu mkinijibu nitarudi msikitini. Wapi andiko Mwenyezi Mungu alimchagua Muhammad? Kwa sababu Mwenyezi Mungu huchagua mitume. Adam alichaguliwa kama vile tulitoa mada wote kwa sababu walichaguliwa. Musa alichaguliwa. Wapi Muhammad kachaguliwa awe mtume? Asanteni.
Mwalimu, na tunapoendelea, yule ndugu wako na kanda, na kanda hizi ako nazo kwa saa hii ni zile, ni mkutano huu huu. Vile tumetangulia, mada zile tumepitia, uende ukasione tena pole pole kwa nyumba. Mwalimu, karibu ujibu swali, nikiamini ya kwamba swali imeeleweka.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza mimi naenda direct, ingawa niko na homa kidogo. Kijana mzuri ameuliza akasema akijibiwa swali ataenda msikitini. Sisi msikitini ndiye hatuna pesa ya kununua watu. Hatuna pesa ya kununua watu msikitini. We have no money to buy you. Kama wewe uingii msikitini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kuja kwa sababu ya pesa, basi sisi wewe baki huko tu na mambo yako. Hiyo inaenda tu hivyo tu, sisi hatununuagi watu. Wakununuliwa wako na tunawajua. Wakununuliwa. Alafu yeye huyu mimi namshangaa. Kwanza narudi nyuma kidogo. Hiyo dakika 5 ni mingi. Walisema kwamba hii Korani imeteremshwa na nani? Na shetani. Korani 2:210. Korani ni yetu, hamwezi kutufundisha Korani.
2
Wamenunua Korani tafsiri sijui ngapi hapa. You cannot teach us the Quran. Quran belongs to us. Sisi ni wenyewe tuwafundishe. Tena sisi tunawafundisha mpaka Biblia yenu. Sababu hamuelewi. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. 2:210.
Inasemaje?
Kuna jengine wanalongojea.
Tuna Qurani 26 210 haraka haraka. 26.
26 210.
Haraka haraka.
Haya, 26:210. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
26:210 nimefika, inasema 210, anasema mwingi wa rehema, wala mashetani
Inasemaje? Sikizani Wakristo, unajua watu wanaongea kwa mwingi hapa. Sijui mnataka nini? Mnataka kudanganya Wakristo, Waislamu wako hivi, Waislamu wako hivi. Ongeeni ukweli mtapata faida. Alafu huyu mwalimu wenu mmoja ana matusi kweli kweli. Sasa na sasa unakuja kufundisha Wakristo waelewe ama kuja kutukana sisi Waislamu? Iko faida gani kutukana sisi? Haya, soma maliza.
wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Wala mashetani Hebu inue juu.
Wala mashetani Hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Hawakuteremka naye nini? Na mwalimu anasema mashetani wameteremka na nini?
Na Qur'ani.
Wao wamesema ukienda msikitini, ukisikia mahali Muhammad alichaguliwa, utaenda wapi?
Msikitini.
Haya, wacha tuone kama utaenda leo. Soma hiyo kitabu inaitwa The Messenger of Allah. Soma. Soma.
Inasema indeed,
Ngoja kidogo. Hawa wako na vitabu, wakisoma kitabu vyao sisi watu waulizi, lakini sisi kusoma kitabu ni issue. Soma hiyo kitabu inaitwa The Messenger of Allah. Soma.
Indeed, Allah chose the tribe of Kinana
Indeed, Angalia, Mwenyezi Mungu alichagua tribe ya Kinana
over other tribes from the children of Israel, From the children of Ismail.
Continue. Continue.
He chose the Quraysh over other tribes of Kinana.
Continue.
He chose Banu Hashim over other families of Quraysh.
Continue.
And he chose me.
He chose me, the Prophet Muhammad. Soma, ni hadithi gani hiyo?
Hadithi ya Muslim, hadithi ya 2276.
Alisema tukisitoa aya pahali Mungu amemchagua ataenda wapi?
Ataenda msikitini.
Basi leo jioni enda msikitini. Tumsilimishe. Aende msikitini leo tumsilimishe, tumuite Abdalla, tumuite Abdalla tena awe muadhini wa msikiti.
Au arudishiwe jina lake la zamani.
Pia tununue Waislamu sisi. Dakika ngapi bado? Dakika moja. Tena huyu ndugu yangu tena akasema ya kwamba sisi wa shetani ni adui wa kina wanani? Alisema hadi shetani adui ya nani?
Ya malaika.
Sikiza, sikiza vile anasema Qurani 36:60 Qurani.
36:60 Qur'an.
Soma.
36:60 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tumefika 36:60. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an 60 hapa hivi inasema, je, sikukuagizeni, sikukuhusieni enyi wanadamu kuwa msimwabudu shetani?
Kumbe tunaambiwa tusimwabudu nani?
Shetani.
Kumbe shetani ni adui ya watu na Mtume Muhammad ametumwa kwa watu Kwa hivyo watu wasimwabudu nani?
wote, wote. Shetani.
Kwa namna gani nyinyi? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, tuvumilie tu mwalimu. Tafadhali, tafadhali mwalimu, haraka haraka. Msitoroke, msitoroke. Mbona mnatoroka? Mbona mnatoroka? Basi kujeni kesho kama hamvumilii. Yaani wakati mwalimu anasimama ndio inaisha. Basi kesho mkuje na mada. Ara.
Haya, kwanza nipe hiyo asili ya majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya.
Kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Mbona hiyo mkusema? Hamkusema Muislamu wa shetani? Mbona hiyo mnasema mwalimu wangu?
Niko.
Hiyo Qur'ani ilitoka wapi? Naomba unipe. Nipe 79. Wewe, rudi, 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 rudi hapo, rudi hapo. 74:24.
Inasema 74:24.
nipe habari. Iko
Haikuwa haya. Haikuwa haya. Ila ni hadithi.
Soma andiko.
Inasema 74 Inasema hivi 74:22.
22 Qur'ani. Subirini.
Na akasema haya hayakuwa.
Haya Qur'ani hayakuwa.
Haya hayakuwa.
Soma vizuri ndugu yangu.
74:22. Inasema kisha
Soma.
Haikuwa haya ila aliyokuja na Nabii Muhammad.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ila ni uchawi.
Kumbe Muhammad alikuja na nini?
Na uchawi.
Alikuja na nini?
Uchawi.
Qur'ani 204 sasa.
204.
Hiyo ndio wanapotea.
Na hawa wachawi wa Kiislamu.
Kumbe Waislamu ni Hiyo ndio unapotea.
wachawi.
Bwana mje.
Kweli.
Mwalimu, Mithali 28 inasema, Waovu
Mnajua mna Mungu. Kesho 28:1 Methali inasemaje? Waovu
hukimbia, waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Maliza. Ndio hatuwezi toroka sisi. Waislamu wametoroka. Na sasa hiyo wanasema wako na walimu. Oh, tumetoa walimu Nairobi. Hamna walimu. Nini kimewazuia msisubiri? Nikisimama hivi, oh, twende twende. Nini kimezuia? Waislamu kama nyinyi mnadai mna Mungu, kesho tumjadili. Kesho hii na tujadili Mungu wa Waislamu kesho. Na kama wanakataa tunaweka hiyo mada, wanataka Sabato tunaweka. Hey, na mimi sijatusi mtu. Nimesoma vitabu vya Waislamu. Kama mnajua vinawatusi, tokeni Uislamu, msitusiwe tena. Ukiendelea kukaa Uislamu utaendelea kutusiwa na hiyo vitabu. Lakini ukitaka usitusiwe tena utoke Uislamu. Ama mnasemaje Wakristo?
Ndio hivyo.
Hebu Wakristo kuja gumi. Tikiza kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata makukuru yote hakuna. Yaani Ukristo ndio dini ya kweli. Ndio inafika final.